Na yule ambaye ni deputy party leader Mheshimiwa Kioni. Wengine wote nitawatambulisha na nitawapatia, anasema jina lake, anataka nini na anaenda wapi, si ndio? Haya basi, harambee! Harambee! Kuna kijana anaitwa Morara Kebaso.
Haya, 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 Kuria oye! Kuria oye! Nikisema maumivu yakizidi, mnasema dawa ni Matiang'i. Maumivu yakizidi, maumivu yakizidi, maumivu yakizidi. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja Kuria. Sisi watu wa Kuria na watu wa Kisii ni mandugu na madada. Sitaki kuzungumza maneno mengi. Mimi naitwa Morara Kebaso. Mimi ndio mbunge anayekuja wa Borabu constituency. Constituency ya Dr. Fred Okengo Matiang'i. Sasa kwanza niwapishe viongozi wengine, asanteni sana.
Hamjambo Wanakuria, mimi naitwa Omochokoro. Omochokoro kutoka huko Kisii, Bobasi. Tunasema tamu ni moja, Mkuria na Mkisii ni moja. Asanteni sana.
Harambee! Hamjasema vizuri. Harambee! Mimi naitwa Clive Ogwora, natoka sehemu ya Kitutu Masaba. Tumekuja hapa na rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa Daktari Fred Okengo. Mnataka Mr. Fix It? Asanteni sana. Mimi natoka Kitutu Masaba.
Kuria hoye! Kuria hoye! Kuraria! Kurara! Kuria TV! Mimi naitwa Jenerali Eric Janganya kutoka Embakasi South, incoming member of parliament. Sisi tumekuja hapa Kuria kujionea kama mko one term. Nataka mnipe kidole ya one term ya Kasongo. Harambee! Harambee! Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Engineer Hubert Manduku, ninatoka pale Kisii County nawania kiti cha MP Nyaribari Masaba. Sasa watu wetu nataka kuambia tumeambiwa Vision 2060, lakini Matiang'i ni vision now. Matiang'i ni vision. Matiang'i ni vision.
Abantu bakuria mbuya mure tutakerane kohewa. Tunasema hivi, leo daktari amepata nafasi ya kukanyaga hapa Kuria, na sisi watu wa Kuria tunapenda amani. Tumeomba mheshimiwa akikalia hii kiti, jambo ya kwanza na hakikisha Kuria ni kwamba ile shamba yetu ya Gwitembe inarudia Wakuria. Kitu ya pili tumekubaliana ni kwamba akiwa mheshimiwa amekuwa rais, hii Kuria tunataka constituency zingine mbili. Tunataka constituency Kuria West yetu ni kubwa, tunataka wabunge wawili na amekubali atatusaidia kufanya hiyo. Ile jambo nataka kuwaomba watu wa Kuria. Unajua sisi na Mheshimiwa Matiang'i tunaongea lugha moja. Na sasa kwa sababu tumepata mtoto wetu ambaye anaongea lugha yetu, ambaye ni mchapakazi, hakuna kiongozi hapa Kenya ako na uwezo ya kuchapa kazi kushinda Matiang'i. Kwa hivyo mimi nawaomba wote, chama ni Jubilee, tushirikiane na nyinyi tuhakikishe ya kwamba Matiang'i anakuwa rais wa sita wa Kenya. Tunakubaliana? Muko tayari? Tutatembea na yeye. Kwa hivyo naomba washike kura, watu washike kura, tujipange, tufanye hiyo maneno, tuhakikishe huyu mzee amekuwa rais wetu. Na ameniambia atavunja rekodi ya Kenya katika kabineti yake, Wakuria wapitikane ambao wanapendeleza bendera. Abakuria kazi yetu hapa ya kwa yechi ofisi, hiyo ni maneno tumesema sasa tuzike katika kaburi ya sahau. Tuunde serikali, tutengenezee serikali, hapo tuko ndani. Mungu awabariki.
Haya, haya, haya.
Hapa kuna mafans wa Manchester United na hapa kuna machampions wa Arsenal. Asante sana. Mimi ninaitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South kule Kisii Town. Leo tumetembea hapa Kuria, tumeleta ndugu yetu kiongozi ambaye mnamjua ni mchapakazi. Nyinyi mnajua Fred Matiang'i ni kifaru ya kazi iliyofanya kazi katika Ministry ya Communication, kwa Ministry ya Education, kwa Ministry ya Interior. Nyinyi wote mnajua kazi aliyofanya. Jambo la pili, ningependa kumuhimiza yule kiongozi ambaye tunataka kushikana na yeye tufanye kazi, ambaye anaitwa Rigathigachagua. Sisi kama makabila madogo, we are feeling that you are intimidating us. We want to tell you, Rigathigachagua, while we have tremendous respect for you, sisi tunataka tukae kwa meza kama equal partners. We will not allow you to continue intimidating other principals in the opposition. Wewe Rigathigachagua, ningependa kukuambia sisi tayari tulikuwa kwa opposition kabla utoke kwa serikali. Kwa hivyo kuja polepole, tuko tayari kufanya kazi na watu wa Mount Kenya, usije ukatudhulumu. Na pia nimwambie kiongozi wa nchi ambaye anaitwa William Ruto, wewe William Ruto umeharibu uchumi wetu. Wewe William Ruto umeharibu afya. Wewe Kasongo umeharibu mambo ya elimu. Tunakuambia we are not going to allow you one extra minute in office. Wangapi hapa wanasema William Ruto aende nyumbani? William Ruto aende asiende? William Ruto aende asiende? Harambee! Harambee! Kiongozi wetu Matiang'i, sisi tunakuomba ukichukua uongozi hapa Kuria, sababu hizi constituency ni kubwa, tafadhali ongeza constituency mbili hapa Kuria, sio itakuwa vizuri? Jambo la pili, mambo ya mashamba. William Ruto amenyang'anya hawa wa Kuria mashamba yao kule Gwitembe. Sisi tunakuomba, wewe ni kifaru ya kazi, ukipata nafasi tafadhali leta mabadiliko katika serikali, watu wapate haki yao. Harambee! Harambee! Wapi wale mafala wa Manchester United na champions wa Arsenal, mko wapi? Asante sana.
Haya, haya,
Sasa viongozi wa hapa Kuria, watu wa kutoka Kisii, tafadhali tutazungumza kwingine, Your Excellency.
haya. Naomba tafadhali
Kuna kiongozi anaitwa Gisairo.
kwa sababu ya wakati muite Mheshimiwa Gesairo asalimiane na Mheshimiwa Kioni alafu tuende. Nitazungumza baada ya hao wawili. Mheshimiwa Gesairo,
Nani?
Gesairo.
Mheshimiwa Gisairo.
Harambee! Watu wa Kuria bana, wacheni kuchoma. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Your Excellency, tumekuja na wewe leo hapa Kuria kuhakikishia kwamba wananchi wa hii taifa wako tayari kuleta uongozi mpya, na huo uongozi wameutambua kwamba wewe uko na all the qualifications za kuwa rais wa hii taifa. Tungewaomba watu wa Kuria kwamba tumshikilie Fred Matiang'i akikaa na viongozi wote wa upinzani walete na kukomboa hili taifa kutoka minyororo ya huyu tapeli, huyu mwizi ambaye ni William Samoei Ruto. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Masaba kutoka kule Nyamira, na Nyamira inasema ni one term. Hapa Kuria mnasema? Kuria mnasema? Asanteni sana.
Haya, sasa tafadhali Mheshimiwa Jeremiah Kioni ambaye ni deputy party leader, hawa viongozi wa Kuria nitawapea nafasi dakika moja kabla niongee. Yeah. Haya, Mheshimiwa Kioni dakika moja.
Harambee! Hebu nionyeshe kwa kidole ndio nikubali. Asante sana. Nashukuru kuwa hapa kuanja leo.
Mimi naitwa Jeremiah Kioni kutoka kule pande ya Ndaragwa. Tumekuja kuandamana naye our presidential candidate Fred Okengo Matiang'i, na niwahakikishie wakaaji wa hapa Kuria, kule kwa mlima, mtu ambaye atapi